Ni Kiswahili TV na tunakisanua kutokea makao makuu ya HPHOP Arachuga. Jina langu mimi naitwa Deco B na leo niko kitaa fulani kinajulikana kama Sanawari Bongonyo, na leo nimewatembelea washikaji wangu Machuga Comedy. Wanabonga bongaje pia, lakini unajua Chuga tuna vitu kibao, sio mziki peke yake, lakini pia comedy, vichekesho ndio kitu ambacho twenzetu mwanetu. Pia usisahau kusubscribe Kiswahili kwa info kibao, habari na burudani. Hapa ndipo pala pake. Yeah. Ya moja mageto ambayo nimeelekezwa ya Machuga Boy ni kipande hichi cha Bongonyo kama nilivyokuambia. Nikicheki hapa nimeelekezwa hapa, lakini naona ligeto limekula kofuli. Wajuba atakuwa hawapo. Hamna mtu.
Ora.
Babula yuko kwa ndichi ndani, nje kuna kofuli. Ni aje mzee?
Ura mjomba ni gani? Ni fulu.
Kwanza nimeelekezwa mpo. Mimi nilikuwa nasepa lakini nimeona mpo, lakini kwenye mlango kuna kofuli babu. Ni nini babu, mbona umeingiaje huko ndichi kwanza?
Sasa ligeto la muni yenyewe. Kwani nini shida mjomba wangu?
Anataka tupige mastori mob, si unajua Machuga Comedy.
Hakika hizi ndo chuga yenyewe umefika.
Uongo bana.
Kama unataka story, dondoka la nyuma hivi yenyewe.
Nizunguke ndichi.
Zunguka ndichi.
Naibuka hapo babu. Bana, ili ni geto la mwanetu mmoja kutoka Chuga Comedy, Machuga Comedy. Ili ni geto bana la Dogoli, Mjuba pamoja na Badimento au vipi? Lakini kuna geto lingine hapa pia, Machuga Comedy ni wengi. Yani hapa ndio makempu hapa wanako chili. Nikicheki lile geto lingine nalo ni geto la Dingo pamoja na Kimalboro. Hao nao wako ndani, maana pale tumeona kuna kofuli, lakini pia watu wako ndichi. Oya, Dingo, Kimalboro. Watakuwa hawako hawa. Hawa nahisi watakuwa hawapo.
Ora mjomba, mbona kama unakuja kutukorogea?
Hao machali style yao ni kwere. Oya, ni mnadaiwa kodi au nini mjuba?
Mbona kama sikuelewi yenyewe baba mwenye nyumba hapa kitukuta yenyewe ni balaa.
Kodi inasumbua?
Ase mjomba, hebu tulia kwanza. Kimalboro, embonga na uraia kama natukorogea.
Urani vipi ba mdogo kwa hapo hivi ba mdogo?
Kimalboro ni kwere, mimi nilikuwa na ngoa lakini nimeona kwenye mlango
Na ngome wapi mjomba? Saka tumefika fulu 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 kubeng.
haiko kwere. Mimi nakuja hapo ndichi hapo, nakuja hapo hapo nyuma hapo. Uongo bana.
Ndo wai sasa nyuma climate yenyewe mwalewe imechange kwa wai ruka mbio bembe hapa nyuma mbio.
Oya, wanangu wa Kiswahili TV.
Yenyewe ni balaa.
Hao ndio Machuga Comedy au vipi? Hapa ni Bongonyo mtambo na chili na unaambiwa mimi nimefika zangu hapo baada ya kuelekezwa nataka kusepa, maana nimekuta kofuli kwenye mlango, lakini nashangaa masela wako ndichi, wako ndani. Wametumia formula gani? Wameniambia nizunguke huko ndichi huko nyuma huko, nikapiga nao story. Twenzetu tukapiga exclusive na Chuga Comedy, Machuga Comedy. Hao ni machali ambao pia wanasumbua kinoma noma ndani ya town. Comedy zao zimewashika wengi. Ora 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 ora, Bablinyo ni aje? Dingi ni aje? Ehe. Hii ndio milango ya Machuga Comedy, uongo bana. Inakuwa ni nini chali yangu?
Ni fulu mjomba, ni makelele yenyewe ni maukunga.
Ni makelele, ni maukunga.
Ee mjomba.
Hebu simama kwa hapa. Ora ora ora, ni aje? Dingi ni aje?
Ni fulu.
Ndio huu ndio mlango mnaopitia?
Yaani ni marlanya pepero stenya tenya no panganga.
No panganga.
No panganga.
Kule kwenye milango kule kuna kofuli. Changamoto iko wapi?
Hiyo si wazani tutalongani maana yenyewe ni kipengele yani ni historia ndefu kinyama yani.
Ni noma.
Ni noma yani.
Wajuba ni aje?
Oya.
Bana sogeni kwa huku tubonge kidogo.
Kumbe ni wewe wenyewe tumejua hata ni mwenye nyumba.
Makodi yanasumbua.
Ni yenyewe baba yake. Ni fulu fululu wenyewe paka mbulu.
Hivyo mjomba.
Inakuwa ni nini?
Mpaka mbulu yani fulu nyuma hapa tumetoka nyuma kwa bahati yani sio mida yetu sasa ni kama mapopo yani.
Nyie mnatokaga mida gani kwani ndichi?
Sikutoka.
Baba, hiyo tukidoro yenyewe ni paka saa 10 usiku saa 8 8, hiyo ndo mida yetu.
Hatari.
Ni bwala.
Machuga Comedy. Bana, kwanza tuchili kwa hapa. Unajua mimi nimegonga ile milango yenyewe imekuwa ni kelele yani hadi nimechoka wanetu.
Mjomba, sogelea, unaona ukuta wenyewe unaweza kaingia ndani.
Ni fulu.
Sogelea tu hivi.
Acha bana.
Hiyo ukuta unaweza kujikuta umeangukia ndani.
Hii si Bongonyo yenyewe mbavu za mbwa ni uhakika.
Baada.
Ni fulu mjomba, ni makelele ni maukunga.
Kwa hiyo huu mtaa wa Bongonyo yenyewe ndo mnachili. Kwa hiyo hizi kwa nini mnaishi kwenye mbavu za mbwa?
Baba, hizi si mageto yetu wenyewe. Si hatupendaki kuishi kwenye masmenti ya Kimbasha wewe. Tunaishi hapa tulipoanzia na tunapoishia. Ni bwala.
Ni kwere.
Ni kwere kweche.
Alafu mjomba yenyewe unavyoongea hivyo punguza madharau yenyewe. Si unaona yenyewe muni wauni uzetu ndio ulipoishia hapo, yenyewe hatuwezi force.
Bako mwele.
Hatuwezi force.
Kwa nini watu wanaoishi mbavu za mbwa ni watu wa aina gani?
Yaani unaposema hivyo unaona yenyewe hizi sura yenyewe Ni
Baba, mbona kama yenyewe mjomba yenyewe anakuja kutunafikia mbavu za mbwa ndo nini?
Fezea, analeta fezea.
Sinaona mambo kunaona ni uhakika nini?
Ndio katuletea fezea.
Sio mwambao, hii ni mwambao hii. Hii ni manondro mjomba.
Kuja kutuletea fezea. Hii ni manondo yenyewe. Afuke mageto tu jo kaitwa mbavu za mbwa wewe. Hii ni mageto ya wauni yenyewe. Ukisikia dingo, kimalboro, badimento, na huo dogeli yenyewe ukija pasi unakufa yenyewe ni badaa.
E bana, ni hatari. Kitu cha kwanza kabisa kabla hatujaenda viral kidogo, wewe unaitwa nani?
Badimento.
Badimento. Badimento ndo nini maana ya jina lako?
Ani mimi ni fulu ni fululu paka mbula mna mbili wenye moja mjomba.
Hamna mbili kwenye moko.
Mjomba ni.
Ah, wewe uaga kwenye Chuga Comedy unachezea kipengele gani? Labda uaga unatisha sana ukikaa hapo.
Ani ni balani hapo yenye ni maukunga mjomba. Ani ni kelele.
Ni shida.
Ani ni maukunga mjombi.
Ah, hii kiatu yako uliovaa hii inaitwaje hii buti kwanza?
Ina ani haina jina, hii inaitwaga tu Marlboro.
Hii inaitwa Marlboro.
Oh, hii ni mfuko mjombi.
Ni kwere.
Ani ni kwerere paka mbulu mjombi.
Oya mwanetu pale naona libaireti la hela yote mwanangu. Hii baireti umeichukulia wapi?
Katika harakati yenyewe moja na mbili si unaelewa tena. Mungu amtupi mja yake yenyewe nikakutana nalo zali yenyewe ndo kama hivyo muni aachi kitu.
Hiyo baireti ni kama shingapi?
Inaweza kwenye kitu kama 400,000 hivi.
Acha bana.
Sasa ndio.
Kwa hapo kichwani kuna kilo 4.
So kilo kuna matani. Yaani usioni tu hapa na nata hivi ukajua ni mbaya.
Ili libuti hapa ni aje nalo ni kama shingapi hiyo hivi?
Kwa sababu siamini yenyewe imetoka nje mjomba wangu.
Nchi gani hiyo?
Naona yenyewe imetoka huko Canada, huko Magana yenyewe kuzungukia Kongo. Mpaka imefika hapa yenyewe. Ngoma imedandia pipa hii.
Kama mia ngapi hapo hivi?
Inaweza kwenye lift 99 313.993112.
E bana, pale Chuga Comedy unatumia jina gani?
Ameona nita Dogoli Mjuba.
Dogoli Mjuba.
Dogoli Mjuba.
Ah, kipengele gani wewe tukikuwekaga uwaga unaua unatisha mbaya kabisa?
Kama wana wanavyojua yenyewe, mimi nikiraka ni kila mahali nipo. Kila mahali yani mimi nimechanganyikaga kila mahali. Kwa hiyo muni huwezi mkuta sehemu moja, umesikia? Muni ni mtu ambaye anajichanganya kila mahali.
Ni kweli.
Yani watu akilia muni analia, watu akicheka anacheka.
Mahesabu imelala.
Imelala.
Hakika kubwa.
Hakika.
Haikatai.
Haikatoksi.
Ni kweli.
Sasa sifulu yenyewe.
Mpaka mbulu.
Ni kweli yani unaomba ni marlanya pepero stenya tenya no panganga.
Hakika kubwa. Ora ni aje mwanetu?
Ni mzuka.
Jina gani unatumia pale Chuga Comedy?
Baba wewe hiyo jina yenyewe kwanza yenyewe ni dingo moja hiyo. Haina mbili.
Ni moko, hamna mbili kwenye moko.
Hakunaga kitu kama hicho wenyewe. Yaani unaambiwa ni mbaya ni mbaya, ni makelele ni matarumbeta ni maukunga.
Maokoto yapo?
Sasa kitu wa kuuliza mjomba wangu. Kwani ningekuta maokoto hamna tungejenga hizi mavitu?
E bana, hiki kibaireti kimekaa kisoja sana mwanangu.
Wewe achana na hii makitu kwa maana hii ni makitu ingine.
Ukivaa baireti unajisikiaje?
Kwanza yenyewe si ndo kama yenyewe najisikia yenyewe nakula upepo wa bahari yenyewe. Yaani ndo najihisi hapa niko nje ya nchi yenyewe, natembea hivi juu ya ndege, yani juu ya ndege.
Unapaa.
Au pai ni unatembea juu ya ndege.
Dogoli, we pale Chuga Comedy, kipengele gani uwaga una play sana? Tukimweka Dogoli pale, lazima ataua. Ni hatari, weka mbali na watoto.
Baba yenyewe ukisema kwenye mambo ya vipengele, mimi ni kiraka. Ni kama mido uwanjani yenyewe unavogaa zile pasi ni zi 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 popote nipo.
Ni Ronaldo na Messi.
So Ronaldo tu wenyewe. Ni dingo na Dogoli hapo mido ni mbaya.
Chuga ni mbaya tu.
So mbaya tu wenyewe. Hatusafishagi, si ni mwendo tu wa kuchafua.
Kwisha baba, kwisha.
Machali wengi wa Chuga meno anakuwa ni meusi sana. Ni mnakula sana, mnakula sana pipi au ni boboro zinakuwa zinatawala.
Mjomba wangu yeye achana na mambo ya diko. Diko hatujafikia huko. Si wenyewe uone wenyewe tunakula nyumba alafu unakuja kutuambia tena mambo ya diko.
Kwa hiyo nyumba ilivyoisha huku ndo mmekula hii.
Hakika. Yaani imepigwa jino kweli, jino jino.
Ora mwanetu pale na wewe ni aje?
Brother, nimekusikilizia sana yeye, nimuone nyo na hoji wajomba kama wajomba wenyewe ametoa macho kama wanaingiza vocha.
Hakika kubwa pale hiyo Chuga Comedy unatumia jina gani wewe?
Mimi natumia jina Kimalboro yani hapa nye Kimfuko, kimfuko kiplastiki.
Kimalboro mwenyewe. Hakika kubwa haikatai babu.
Haikatoksi mjomba.
Kwa nini unajiita Kimalboro?
Sasa mimi harakati zangu nyewe si ndio hizo tu, nikipata masaka yangu kwenye mfuko mbio mbio safari mwendo wa ngiri mkia juu.
Ni kitu gani kizito sana ulishabebaga kwenye Marlboro?
Mavitu nebebaga nabebaga maboboro, magararumu, mapera, mrulele, kila kitu ni ngaa mjomba.
Babako usisahau na zile tofali, usisahau na zile tofali tulizokuwaga tunazomba. Ndio kasahau.
Kwenye sherehe ulishakwendaga na Marlboro ukachukua mchele kidogo kampunga pale, afu magetoni inakuwa ni uhakika na ukifika kule unajimwagilia tu.
Ni kuisha fumenye tabia yako nyingi kwenye sherehe, sirukagi buffet hata moja. Napiga maji, matikiti, manini yote ni ngana, nachukua na soda na sepa na chupa.
Ora wanetu, hawa ni Machuga Comedy kama unavyoona wanatisha kipande hichi. Mimi na swali moja tu kwa Machuga Comedy, mpaka sasa hivi niko kwenye utata. Ni kwa nini milango yao ina kofuli? Lakini ndicho wanaishi watu mwanangu. Oya mwanetu, jina lako nani? Nimesahau mwanangu.
Baba mimi naitwa Badimento ni fulu mpaka mbulu mjomba, nini makelele ni maukunga.
Wewe Badimento, ni ulipi kodi au una shida gani? Mbona kwenye mlango kuna kofuli?
Ali mjomba yenyewe ni makelele tunadaiwa kodi kama mbwa vile.
Unadai kodi ya miezi mingapi?
Miezi mitatu mjomba.
Changamoto ni nini? Mbona kwa nini usilipe hela ya watu?
Nilipe yani mjomba, ni hapa nani sisi tunatoka usiku saa 10 au saa 8 mjomba. Hamna kelele wala bilio kodi tutalipa mwezi ujao.
Kwa hiyo landlord hapo akikukuta hapa yenyewe ni fezea.
Ni fezea mjomba, yenyewe ni makelele ni maukunga.
Kwa mwanetu pale inakuwa ni nini au makodi inakuwa ni aje?
Yaani mjomba wangu kwenye swala la kodi, usiamini muongea kitu imenichoma kinyamani. Sio kwamba hatupendi kulipa kodi, ila ndio tunacheza na mfuko.
Babako mwambie.
Sio kwamba hatupendi kulipa kodi wauni. Tunapenda kulipa kodi kinyamani. Babu, acha kwanza hizo story kwanza. Kuna mnafiki kwanza kasanitoa kwenye mudi, acha hizo story.
Ora.
Oa.
Kodi tunalipa lini ya nyumba?
Tulia tulia, si mjomba.
Kuna nini na mimi nataka?
Unataka nini Yesu tembea?
Ora ni aje mwanetu? Oya ora ora. Ora ni aje?
Salama na mimi nataka.
We nani hapo? Unataka nini?
Nataka na mimi.
Hiyo ni gazeti ya mwenye nyumba hiyo.
Ora wewe tembea zako bana, unataka nini wewe tembea bana?
Ndio njoo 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 njoo.
Unataka nini?
Yule ndio mwenye nyumba.
Aka nikanafiki naweza kamuita mwenye nyumba.
Huyu ni mnoko, huyu ni mwenye nyumba gani huyu?
Na umuite mwenye nyumba uone.
Nakukili sasa hivi mjomba. Ani hamna mbili, hiyo ni mnafiki mjombi. Oh.
Kwa hiyo sasa Machuga Comedy, nyie mnakimbiza sana ndani ya Arusha. Mmejipangaje pia kuhakikisha kuwa mnatisha pia katika sanaa yenu? Nyie mmeshika sana, yani tukiongelea Chuga Comedy, nyie ndo mnashika yani. Mmetumia mbinu gani kuhakikisha mnakuwa watawala, yani mnashika, mnaendelea kushika zaidi na zaidi?
Ora mjomba, haya hapa ni makelele maukunga. Muona yani mimi naitwa Badimento. Hamna mbili kwenye moja.
Badimento, unatumia njia gani kuhakikisha unawaua, yani unaendelea kuwa mtawala kwenye Chuga Comedy?
Nasikia. Anatumia nini tunavunja tu wenye mjomba. Hamna mbili. Yaani mimi kila sehemu ni kogo.
Ora, mnatumia mbinu gani kuhakikisha mnaendelea kufanya vizuri zaidi?
Cha kwanza ni mpaka yenyewe kufikia hapa yenyewe ni kumshukuru God. Kwa sababu sisi kwenye kazi zetu sana tumemwendekeza Mungu wetu kwanza. Mungu ndio kitu cha kwanza kutumbele yetu.
Okay. Sagodi anahusika.
Lazima ahusike, sio ametupa mavipaji yenyewe.
Ndo kitu ambacho
Kitu ambacho ni kwere kweche.
kwinyo kwinyo,
Haikatai katoksi.
hakika kubwa.
Sasa mashavu yenyewe.
Kwinyo kwinyo haikatai haikatoksi. Sagodi anahusika pia, mwanetu pale anatuambia. Oya Kimalboro,
Oh. Hizo Kimalboro yenyewe mimi ni dingo, huyu ndo Kimalboro.
Dingo,
Oa.
hebu niambie, nyie Chuga Comedy mnafanya vizuri sana. Siri kubwa ya mafanikio ni nini?
Babako yenyewe tu sikujituma kwanza na kuwa yenyewe, yani kujituma, alafu pia unakuwa na uvumilivu.
Unajituma kufanya nini?
Yaani ukiambiwa leo ni kazi, ni kazi kazi kweli. Unakaza chuma chuma kweli. Au wenyewe ukiona kama chuma inaelekea kupata kutu wenyewe unaisugua.
Mara yako ya mwisho kula mapera na boboro lini?
Sina marango ya mwisho kula boboro. Yenyewe hapo ulivyokutukuta yenyewe tulikopa tunapiga zetu hapo mapera na machungwa.
Oya mwanetu Kimalboro,
Yeye ni full mjomba.
unatumia njia gani kuhakikisha Kimalboro anaendelea kukimbiza ndani ya Chuga Comedy na kuwashika machuga chuga Arusha wako wengi sana?
Sasa mjomba, mimi sinaga mbinu nyingine, cha kwanza ni Mungu na cha pili ni kukaza fuvu tu yani.
Fuvu unakazaje?
Yaani kulegeza fuvu yani ukiambiwa ufanye kitu fulani unafanya kitu fulani bila kujiremba remba, ndo kama hivi yani. Kuna mtu anamtanguliza sagodi mbele, mtu mwingine vinafuatia. Yani ukiambiwa fanya kitu fulani unafanya kweli na kwa nia.
Hebu acheni huo mada chali yangu.
Okay.
Nilikwambia tule mnafiki lazima aje.
Yaani yule ni mnafiki ala mlete wenye nyumba, yule ni mna.
Huu ni mwaka wa pili wewe hujalipa kodi na uchali yako. Haya, nyie miezi mingapi nimewapa? Kwa nigeni lango.
Baba mwenye nyumba.
Wewe sikia.
Sisi ni miezi kama 12 hivi. Huwa na mwaka kabisa.
Usije ukaniambia miezi 12, miezi 12 nini mzee?
Sasa kwani tumekwambiaje wewe? Tumekwambiaje yani kwani sisi tumekwambiaje?
Mmeniambia nyie kila mmetoa milango nyuma, nimefunga mbele, mmetoa nyuma.
Baba mwenye nyumba, sisi tumekuahidi baada ya miezi 18 baadaye tunakulipa.
Miezi 18 wewe chali, miezi 18 unakaa nyumba ya nani?
Tumesaini kabisa mbele ya mwenyekiti.
Hizi apartment mimi nimejengaga bure nini wewe?
Baba yako.
Angalia mjomba wangu na maneno yako wenyewe tumekubaliana hapa hivi. Nyumba yako sasa yenyewe haina riziki.
Bado mnakaanga.
Mnataka nyumba yenye riziki ni maduka wewe. Wewe ni lala nini?
Hamna, kila kitu tunakula ukuta.
Sasa niambieni kitu, mimi kesho nakuja kung'oa bati. Na ng'oa bati zote hizi.
Hakika.
Bana mwanetu wewe ndo wao machalo wanachili kwenye mageto yako.
Yaani mimi hawa machali mimi ndo nimewazaminige, lakini naona wananiletea ushamba sasa hivi. Ama chali nawapa hela, nawapa nini si ni machali zangu, lakini naona hawataki kujituma.
Hawataki kulipa kodi.
Wameanza maisha lakini angalia ndomi. Wametoboa nyumba hizi za boa se. Wametoboa.
Sasa kabati ilikuwa tunawekaga mwenye nyumba kabati kipindi fulani cha nyuma.
Angalia. Na punguza umbea kidogo. Umesikia? Hao wametoboa hizi nyumba, wamekula nyumba. Umesikia? Mnakulaga hizi tofali, mnakula.
Sasa kama nyumba yako haina riziki mjomba tutafanyaje?
Ama chali wakitaka kupika ndani hamna kuni, wanang'oa hizi. Hizi ngombe wameshindwa kung'oa. Wameng'oa hizi zote wanapikia.
Hamna kitu inachochumbikana hapa Chuga.
Mimi mwenyewe nilikuja pale nikakuta kofuli, nikasema Machuga Comedy huenda hawapo, kumbe
Nimewakula loku yani wote ma Freke wote nimewakula loku. Umesikia? Kwamba waniletee la wamekuja kutengeneza njia zao huko.
wakuletee mkwanja.
Sasa si unama au si undava. Hapo chali ulikula kuku wewe. Wewe hujala kuku wangu.
Wa nimekula kwa wale walipiga makelele mjomba.
Wewe umekula kuku wangu.
Hata lile mjomba.
Umekula kuku, sema ukweli. Mwenye nyumba amekula kuku.
Nimekula.
Bora mwenye nyumba.
Sema umeona machali wananipandia kabisa.
Hebu kwanza usije ukamgusa chali yenyewe kwanza
Tano cha.
Oh, piga kelele mjomba sile.
haumjui, hakujui. Baba yako nzo kwa huku badimeni.
Kwanza ni hivi dondoka mita moja nyuma
Wa semana na mimi ase
Nzo kwa huku.
ni hapa kuku asije akafa.
mjomba.
Umesikia?
Hajatujua sisi tuna badaa.
Yaani mtu adondoke mita 10 nyuma kamng'oa mtu sikio mimi.
Sana sana huu ni pasha wa mwenye nyumba huu.
Tumekula sasa kuku na mayai mnasemaje?
Mwanangu hebu niambie huu mtaa unajulikana kama nani pia na katika crew ya Chuga Comedy?
Mimi ndo Chuga Boy mwenyewe. Sasa
Chuga Boy, machali zako wanajitahidi sana. Mnatumia ubunifu mwingi na muda mrefu mmeishika kwenye hii sanaa yenu ya comedy. Mnatumia njia gani kufanya ubunifu wa kutosha pia kuhakikisha mnaendelea kufanya vizuri?
Baba ni kupambana tu, hamna gani, hamna gani mbili kwenye moja, ni kupambana kuhakikisha harakati zinasonga kinaga ubaga.
Ndio.
Ni kupambana. Yaani hamna njia nyingine tofauti na kupambana, hamna kuloga, hamna ni senye tunambelieve God kinyama yani.
Okay.
Kwa hamna ni kupambana. Yaani juhudi zote hizo mpaka tunaonekana sijui nini ni kupambana.
Okay. Kwenye game mmekuwepo kwenye miaka mingapi?
Kwenye game mimi nimeanza muda kidogo kabla ya machali sijawa invite nini, maana ukiona chali ana kipaji unamnyakua, ukiona ana kipaji unamnyakua. Mwisho wa siku la kuja kwa ni crew kubwa.
Vipaji vao unaviongeleaje?
Ni vipaji ambavyo tukiweza kuvishikilia vizuri, si kama watu wa Arusha au wa Tanzania, vinaenda mbali.
Okay.
Nasikia ifike mahali sasa si tunasapoti vya kwetu, ifike mahali tunasapoti madogo kama hawa hapa. Kwa sababu gani? Mwisho wa siku ni nini?
Ndio.
Hii ni hazina yetu, umesikia? Ukienda nchi kama Uganda wana machali wale wanaitwa Masaka Kids wale.
Ndio.
Ukiangalia wale machali wanasapotiwa vikubwa mno yani.
Okay.
Lakini huku tukileta ule unanili undava tunashindwa kuwasapotia machali. Mwisho wa siku mnaona kama ni machali wa mtaani tu wameamua, lakini hizi ni talanta ambazo Mwenyezi Mungu pengine ameziweka.
Ndio.
Watakuja watu kuwa watu wakubwa baadaye. Ni namna gani watu wanawatazama? Kwa hiyo ni vitu kama hizo.
Hakika.
Shalom, shalom.
Uhakika, uhakika. Amina.
Maua yao, maua acheni kurambaza maua basi sasa.
Tuwezi mwaga mchele.
Jamii na wazazi wao muda mwingine hawaoni kama ni uhuni labda wanafanya, maana watu wana mawazo tofauti.
Hamna uhuni kwa sababu hatuwalei kwenye misingi ya kufanya uhuni, tunawalea kwenye misingi ya kuelimisha jamii isifanye uhuni. Unasikia? Hamna chali hapa anayevuta bangi. Hata mimi yenyewe sivuti bangi. Umesikia? Hao wote wanasoma na katika kipaumbele cha kwanza cha machali ambacho ili wafanye comedy wanatakiwa wakifanya ni kusoma. Yaani hatumchukui chali mdogo ambaye asome.
Hatumchukui chali mdogo ambaye hasomi kabisa, kwa sababu mimi mwenyewe nimesoma, kwa hiyo machali lazima wasome. Machali lazima wapambanie hiyo maelimu mpaka ikae mwisho. Umesikia? Pia machali ni watu ambao wanadili na jamii. Umesikia? Hawa machali ni mabalozi wa kupinga ukatili wa kijinsia kwenye jamii. Sijui unanielewa? Ukiongelea Arusha ndo wanaopinga ukatili wa kijinsia kwa wenzao. Umesikia? Ni jinsi gani? Ni vile hawataki kuona vitu kwenye jamii vibovu vinaendelea, si ndio? Kwa hiyo ni mavitu kama hizo hapo.
Nyie mmekuwa kwenye trendi muda mrefu sana. Tukiongelea Chuga Comedy basi ni nyie. Wengine wamekuja wameondoka, lakini nyie mpaka leo mpo kwenye game. Sanaa yenu imewanufaisha kwa kiasi gani? Mnapata kitu gani kwenye sanaa yenu? Hapa anaweza nikapata chochote.
Sanaa inanufaisha kwa sababu cha kwanza ambacho sanaa inamnufaishia mtu ni kumjengea platform ambayo ataitumia kwenye maisha yake yote, si ndio? Platform ambayo itamwezesha yeye kufanya chochote kwa sababu tayari ameshakuwa na fame kubwa, si ndio? Alafu kingine pia inawapatia riziki kama ugali, ni machalio wanaenda skuli hiyo, wanapata hata vimadaftari ma vitu kama hizo, si ndio? Kwa hiyo ni vitu kama hizo inakuwa ni uhakika yani. Kwa hiyo sanaa imewasaidia pakubwa. Machalio wameenda Uganda kwenda kufanya mashow mpaka Uganda.
Acha bana.
Huyu chali ni mmoja kati ya watu ambao nilienda nao Uganda. Hao kipindi hiyo walikuwa bado hawajafika, si ndio? Wameenda mpaka Uganda kwenda kufanya show. Ni jinsi gani sanaa imewasaidia, imemsaidia kwa mfano yeye tu, tukiangalia kwa scenario yake tulivyoenda Uganda. Ni mtu ambaye hakuwahi kufika, hakuwahi kuhama nchi, lakini kaenda Uganda, si ndio?
Hiyo ni sanaa.
Ni sanaa tu. Kwa hiyo kama hizo.
Wewe Wanangu wa Kiswahili TV bana, hiyo ilikuwa ni bonge la exclusive kama unavyoona, nilikuwa na Machuga Comedy. Hawa ni Chuga Comedy kabisa, kundi la comedy vichekesho ambalo linapatikana Arusha mjini. Lakini pia usisahau kuwa comedy zao ni identity ya Arusha. Tukiongelea mabareti, lakini pia buti kubwa, boshori, vitu kama hivyo vinakuwa vinatisha.